Katika darasa letu la nne la tatu, nipo katika ukurasa wa 5 chini kabisa katika kitabu chetu. Namuita kwenu Idi Qasim Sarai kutoka Tanga Mabokweni, pamoja naye Saidi Huseini Madebe kutoka Tanga Kilindi Mabalanga.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, inna rajulan talaka imra'atahu thalathan fahakamat tilka almar'atu binafsiha anna rajulan tazawwajaha biwaliyi ghairin mustahiqin bilwilaya fannikahu kana fasidan thumma nakahat rajulan akhar wa ba'da usbu'i min zawajihima naza'at ar-rajula al-awwal naza'at ar-rajula ath-thani ورجعت إلى الرجل الأول فطلبت منه أن يعقد عليها بعقد صحيح فمنعهما من الزواج شيخ حتى يسأل عن هذه القضية فما التخليل عن هذه القضية؟ Ndugu yangu, hakika mtu mmoja alimwacha mke wake talaka tatu, akahukumu yule mwanamke kwa nafsi yake kwamba yule mwanaume alimuoa kwa wali asiyestahiki walii. Kwa hivyo ile ndoa ikawa ni yenye kuharibika. Yule mwanamke akaolewa na mume mwingine, na baada ya wiki moja tangu kule kuoana kwao, yule mwanamke akagombana na yule mume wa pili. Yule mwanamke akarudi kwa yule mume wa kwanza, akamtaka yule mwanamke kumtaka yule mume wa kwanza afunge ndoa juu yake, ndoa sahihi. Akazuia wao na kuoana shekhe mmoja ili aiulizie vizuri kadhia hii. Kwa hivyo ni upi ufumbuzi wa kadhia hii?
Aljawab ya akhi, naqul innal waliya fi nikahi ruknun min arkanihi almu'tabarati fi sihhati an-nikah عندنا الشافعيين، فإن اختل شرط من شروط الولي فالنكاح باطل، فإن اختل شرط من شروط الولي فالنكاح باطل لا يصح. روى ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. أخرجه الدارقطني. وروت عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل ثلاث مرات. Ewe ndugu yangu, tunasema hakika ya walii katika ndoa ni nguzo miongoni mwa nguzo zake zenye kuzingatiwa katika kusihi ndoa mbele zetu sisi wafuasi wa Imamu Shafi. Hivyo basi, ikiharibika sharti moja miongoni mwa sharti za walii, basi ndoa hiyo imebatilika na haisihi. Amepokea hadithi Ibn Abbas ya muiradhi Mwenyezi Mungu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, hapana ndoa ila kwa kupatikana walii na mashahidi wawili wa uadilifu. Ameitoa hadithi hii Daraqutni.
Na amepokea hadithi vile vile Mama Aisha amuie radhi Mwenyezi Mungu kwamba hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, mwanamke yeyote aliyeolewa pasi na idhini ya walii wake, basi ndoa yake imebatilika. Amelisema hilo Mtume mara tatu. Faulima min adillati shar'i anna alwaliya ruknun min arkani nikahi fala budda min i'tibarihi wa i'tibari shurutihi wa min shuruti alwali an yuzawwija man lahu haqqu tazwij wa illa fannikahu lam yasihha katazwij al-ammi 'inda wujudi al-akhi ash-shaqiqi aw li abi al-mustahiq lilwilayati fannikahu fasidun. Qala fi al-fiqh 'ala al-madhahib al-arba'ati فإذا زوج الولي الأبعد الذي لم يأت دوره مع وجود الولي صاحب الحق فإنه لا يصح. انتهى كتاب النكاح. مبحث إذا زوج الولي الأبعد مع وجود الأقرب. Pamejulikanwa katika dalili za sheria ya kwamba walii ni nguzo katika nguzo za ndoa. Hivyo basi hapana budi kumzingatia walii huyo na kuzizingatia sharti zake. Na miongoni mwa sharti za walii ni kuozesha walii ambaye ana walii huyo haki ya kuozesha, na kama si hivyo basi ndoa haitosihi. Kama mfano wa kuozesha baba mdogo mbele ya kupatikana ndugu wa baba mmoja mama mmoja, au ndugu kwa upande wa baba mwenye kustahiki kwa uwalii, basi ndoa itakuwa imeharibika. Amesema katika kitabu kinachoitwa Al-Fiqh ala al-Madhahib al-Arba'at, pindi atakapoozesha walii wa mbali ambaye haijafika zamu yake, pamoja na kupatikana walii mwenye haki ya kuozesha, basi ndoa haitosihi. Yamekoma maneno ya Al-Fiqh ala al-Madhahib al-Arba'at. Soma kitaba an-nikah mabhath idha zawaja al-wali al-ab'ad ma'a wujud al-aqrab. Fa in uqida an-nikah biwaliyin ghayri mustahiqqin lilwilayati fan-nikahu batilun wa in wati'a fihi fala yuhaddu lishubhati al-alim al-mu'tabar khilafuhu wa hiya shubhatu at-tariq. Qala fi i'anati at-talibin wal-qismu ath-thalith shubhatu at-tariq وهي التي يقول بها عالم يعتد بخلافه. انتهى. Na ikifungwa ndoa kwa walii asiyestahiki walii, basi ndoa imebatilika. Na akiwatii ndani ya ndoa hiyo mwanamume hatopigwa hadi kwa shubha ya mwanawazuoni mwenye kuzingatiwa khilafu yake, na hiyo ni shubha ya njia. Amesema katika kitabu kinachoitwa I'anatu Talibina. Na fungu la tatu ni shubha ya njia, nayo ni ile ambayo anasema kwa shubha hiyo mwanawazuoni mwenye kuhesabiwa khilafu yake. Yamekoma maneno ya I'anatu Talibina. Wabihi yajibu maharu almithli wal'iddat. Qalat Aisha radhiyallahu anha fi hadithi rawahu ad-Daraqutni fa in asabaha falaha maharuha bima istahalla min farjiha wa yuqalu li hadha alwati'i wati'u ash-shubha la yusafu bilhilli wala bilhirmati wa yalhaqu alwati alwalad wa in talaka fi an-nikah al-fasidi fala yaqa'i at-talaq li'adami in'aqadi an-nikah. Qala fi ar-rawda ولو طلق فيه لم يقع. انتهى الباب الثالث في أركان النكاح. وقال في المجموع لأنه طلاق في غير ملكه فلا يصح كما لو طلق أجنبية. انتهى باب ما يصح به النكاح. Na kwa watii huo inapasa kwa mwanamke huyo mahari mithili na kukaa eda.
Amesema Mama Aisha amuie radhi Mwenyezi Mungu katika hadithi aliyoipokea Daraqutni, na akimuingilia mwanamke huyo basi ana huyo mwanamke mahali yake kwa kile alichokihalalisha katika tupu yake. Na unaitwa watii huu ni watii wa shubha, hausifiki kwenye uhalali wala kwenye uharamu. Na atamkuta yule mwenye kuwatii mtoto, na akiacha ndani ya ndoa iliyoharibika haituki taraka kwa kule kukosekana kufungamana ndoa. Amesema katika kitabu kinachoitwa Ar-Rawdha, na lau anaacha ndani yake mwanamume basi haituki talaka. Yamekoma maneno ya Ar-Rawdha. Soma Albaba Thalitha fi Arkani Nikahi. Na amesema katika kitabu kinachoitwa Al-Majmu'i kwa kwamba huko ni kuacha katika isiyokuwa milki yake, na huko hakuswihi kama lau angelimwacha mwanamke mtukando. Yamekoma maneno ya Al-Majmu'i. Soma baba ma yasihu bihin nikah. Ya akhi, inna nikaha biwaliyin ghairi mustahiqin lam yasihha wa in talaka fihi falam yaqa. Ewe ndugu yangu, hakika ya ndoa kwa walii asiyestahiki walii haiswihi, na akiacha mwanamume ndani ya ndoa iliyoharibika basi haituki talaka. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa ila huna aqul wassalamu alaykum wal afu minkum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaingia.